Furudhu lwudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Furudhu lwudhui, faradhi za udhu, sittatun nini? Ni sita. Naam, hapa shekha aliposema wala yusibahu mau, wala isipatwe na nini? Hapa ni lile jiwe, jiwe lile lisipatwe na nini? Na maji. Yaani lile jiwe likiwa limeloana, likiwa ni muballala, likiwa limeloana, basi hautaruhusiwa kutumia nini? Kutumia jiwe, utafute nini? Maji uchambe. Kwa lile jiwe lisipatwe na maji, lisipatwe na maji, jiwe lile lisipatwe na maji. Wa an takuna al-ahjaru tahira, kisha sharti la nane, haya mawe yawe ni tahara. Naam. Furudhu lwudhui, faradhi za udhu, sitatu ni sita. Al-awwal, ya kwanza, an-niyya, ni nia, kwa kauli ya Mtume aliposema innamal a'malu binniyat. Athani, faradhi ya pili, ghaslu lwajhi, kuosha uso. Kuosha kule kwenye risala amesemaje? Kuosha uso ni kuanzia wapi? Manabiti shari ila ya lihya. Athalith, faradhi ya tatu, ghaslu lyadaini, kuosha mikono miwili, maal mirfaqaini, pamoja na mirfaqi mbili, pamoja na mirfaqi mbili. Arabiu, ya nne, mashu shay'in, kupangusa sehemu. Mashu shay'in, kupangusa sehemu, minarasi, katika kichwa. Hii tulitoa maelezo kule. Naam. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, maal kaabaini, pamoja na kaabu mbili. Assadisu, atartibu, kwenda kwa mpangilio. Hapa tunaposoma lazima uwe na mtazamo wa ndani katika masala. Hapa haikutajwa nini? Kusukutua wala kupandisha maji puani wala kuosha nini? Rasi ni ndio kichwa. Usije ukasema hapa haijataja kuoshwa macho, kwa sababu macho ni katika uso na masikio ni katika nini? Katika kichwa. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo ni kuosha mikono, kusukutua, kwa sababu ni vitu ambavyo vinajitegemea, hivi ni sunna. Ni kuna baadhi ya madhehebu nadhani kama ni Imam Maliki, wao wanaona kwamba katika wajhu ndio kuna nini, kuna kusukutua na kupandisha maji puani, lakini yenye nguvu ni kuwa hivi ni sunna, kwa sababu Allah alisema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, osheni nyuso. Na kuna tofauti ya kuosha na kusukutua. Ukifanya hii kusukutua, umeelewana? Allah amesema faghsilu, osheni. Kwa hiyo haikuja, kwa hiyo kusukutua ni sunna. Faslun, an-niyatu, nia, qasdu shay'i, ni kukusudia kitu. An-niya, Sheikh anaeleza nini maana ya nia, nini maana ya nia. Sheikh anasema qasdu shay'i ni kukusudia nini? Kukusudia kufanya kitu. Muqtarinan bifi'lihi, hali ya kuambatanisha na kile kitendo chenyewe. Muqtarinan, hali ya kuambatanisha, bifi'lihi, na kile kitendo. Yani unafanya kitendo, yani ule wakati unanuia na muda ule ule unafanya. Kwa hiyo nia maana yake ni alqasdu Kukusudia, qasdu shay, kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, hali ya kuambatanisha na kile kitendo chake, hicho kitu ulichokusudia kukifanya unaambatanisha na kitendo. Wa mahalluha alqalbu, na pahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha, na kuitamka, watalaffudhu biha, na kuitamka hiyo nia, sunnatun, nini? Ni sunna. Siku pia nilitoa maelezo nikasema kwamba hapa wakisema sunna wanakusudia nini? Kama mnakumbuka.
Mapendekezo.
Mtazamo. Tulisema sunna ina maana mbili. Ya kwanza
Ya kwanza ni sunna ni mtu ambaye
alikuja nayo Mtume, tulisema hivyo. Alafu tukasema kuna sunna kwa mujibu wa nini, wa istilahi ya ulama wa Shafiia. Sisi tunaelewana? Mfano tukisema labda swala. Sisi Waislamu ukituambia swala, maanake ni ibada maalum, ina takbira, kuna Fatiha, kuna nini, ndio swala, si ndivyo? Lakini Wakristo ukiwaambia swala, maanake nini? Maombi. Mkristo akisema mimi naenda kusali, maanake naenda kuomba huyo. Kwa hiyo kuna tofauti ya swala kwa Kristo na swala kwa sunna. Sunna katika taarifu yake wanachuoni wa hadithi wa nini, maana yake ni kile kinachotoka kwa nani? Kwa Mtume, ndio maana sunna. Ila ulama wa Shafiia wana taarifu yao kama wao, kama Shafiia, kuwa kuna sunna kwa maana kilichotoka kwa nani? Kwa Mtume, na kuna sunna kwa maana ya kile ambacho walichokipendekeza ulama katika madhhabu ya alimamu Shafii. Kwa hiyo hapa akisema na kuitamka ni sunna, maana yake hili wamelipendekeza ulama wa Shafiia kwamba si vibaya kutamka nini? Kutamka nia. Si tunaelewana? Lakini ulama kwa kauli sahihi ni kwamba kutamka nia ni jambo halijuzu, kwa sababu ni masala ya kiibada. Na hata Imamu Shafii anasema alistihsanu taladhudhun wa qawlun bilhawa, yani hii kusema sema hili jambo zuri hili. Imam Shafi asema kila kitu katika dini ukisema kwani kuna ubaya gani? Asema hii ni taladhudhun, ni ile kujipa ladha tu ya kimaneno, wa qaulun bilhawa, na ni kusema tu kwa matamanio. Man istahsana faqad shara, yoyote yule atakayesema hili jambo mbona halina ubaya, jambo zuri tu, basi huyu ameweka sheria katika dini ya Allah. Alimamu Shafi mwenyewe kwa kauli sahihi kuwa yeye hakutamka masala nini, masala nia, ila kuna baadhi ya kauli ambazo zinasemekana kwamba waliokuja baada ya Alimamu Shafi katika ulama ndio wakapendekeza. Wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Kwa hiyo Sheikh asema watalaffudhu biha sunna, na kutamka ni sunna. Wa waqtuha, na wakati wake, inda ghasli awwali juz'in. Wa waqtuha, na wakati wake, wakati wa nini? Wakati wa kutia hiyo nia. Inda ghasli, ule wakati wa kuosha, awali juz'in, sehemu ya kwanza kabisa, awali juz'in, sehemu ya kwanza, minal wajhi, katika uso. Basi hapo ndio nia inatakiwa kutiwa. Sasa utaoshaje na utatamka saa ngapi? Kama ni kwenye swala, takbiratul ihrami utaleta saa ngapi na kutamka utaleta saa ngapi? Manake haiwezekani, kwa sababu hapo Sheikh ametueleza kwamba nia ni kukusudia kitu pamoja na kuambatanisha nini? Kitendo. Sasa kama ndio na swali Allahu akbar, Nikisema Allahu Akbar, kupiga hii takbira na muda huo huo ndio natakiwa nikusudie, kwa sababu iktirani ni kuviambatanisha vitu viwili, kitendo na nini na makusudio. Kwa hiyo kama nia ni kutamka, utatamka saa ngapi? Na ile takbira utatamka saa ngapi? Kwa hiyo maana yake, yani kwanza tuelewe, hakuna khilafu kwa ulama kwamba pahala nia pahala pake ni wapi? Moyoni. Ila kinachokataliwa ni masala ya kutamka nini. Hata ukisoma Mabadi ul-Fiqh juzu ya 4 pia shaka ameeleza iktiran, ile takbiratul ihram iambatane na nini? Na nia. Kwa maana hapo hakuna nafasi ya kutamka nini? Nia, hakuna nafasi hiyo, kwa sababu ni maneno marefu na umeambiwa takbiratul ihram iambatane na ile nia ambayo pahala pake ni moyoni. Watartibu, na kwenda kwa mpangilio. Alla yuqaddama udhun ala udhwin, alla yuqaddima au alla yuqaddama, kisitangulizwe udhun kiungo, ala udhwin, juu ya kiungo. Yani usianze miguu ndio waja mikono, mikono kisha kichwa, uende kwa mpangilio, usitangulize kiungo hiki kabla ya kiungo kingine. Faslun. Almau qalilun wa kathirun, maji yako mengi na maji yako machache. Almau, maji, qalilun, yako aina ngapi? Machache, wa kathiru na mengi. Hizi ni mutuni, ndio maana zimefupishwa. Manake hapo shekhe atakiwa aseme almau nawani, maji yako sehemu ngapi? Mbili. Qalilun, an-naw'u al-awwal almau al-qalil, an-naw'u ath-thani almau al-kathir. Lakini hapa ameleta kwa ikhtisar, maji yako machache na yako mengi. Alqalilu, mengi, maduna alqullataini, ni yale yaliyokuwa chini ya qullataini. Maji mengi alqalilu, yale machache, maduna ni yale yaliyokuwa chini ya alqullataini, ya qullataini. Walkathiru, na yale mengi, qullatani ni qullatani fa akthara na zaidi. Kienda kule katika Mabadi fiqh kule ameeleza juzu ya pili pale kwamba kullatini kiasi chake ni ngapi? Mimi sikumbuki tu. Hii ndio faida ya kusoma vitabu. Umeelewana? Sio kila masala yote utakuta sehemu fulani. Kisoma hapo unaunganisha kule, kule unaunganisha kule. Kwa nadhani kwa sababu kitabu kinasomwa hapa madarasani, watu ndio wakapitie. Naam. Walkathiru, na mengi, qullatani fa akthara ni, na hii qullatani yani zinatofautiana uzito, yani zinatofautiana, kila watu wako na, hata ukienda katika kitabu Muqaddima maelezo yaliyokuwa pale ni tofauti na maelezo yaliyokuwa katika Mabadi fiqh. Watu wa Iraki wana kullatani zao kwa mujibu wa maelezo yao, watu wa Misri wana kullatani zao, watu wa Madina pia, watu wa Shamu. Inawezekana ikawa ni hiyo hiyo tu, ila kuna asilimia wanatofautiana. Lakini kullatani maana yake ni maji ambayo ni mengi. Fa aktharu wal kathiru, na mengi, kullatani ni kullatani, fa akthar na zaidi. Alqalilu, maji machache, yatanajasu, yananajisika, biuqui najasa, kwa kutuka najisi, kwa kutuka au kwa kuingia, biuqui, kwa kuingia, annajasati, najisi, fihi, ndani yake.
Wa in lam yataghayyar, hata kama hayajabadilika, maadamu maji hayo yako chini ya qullatan, yakiingiwa na najisi, hata kama hayajabadilika, maji hayo hayafai kutumiwa, hayafai kutumiwa, kwa sababu Mtume salama anasema idha balagha alma'u qullataini, idha balagha alma'u qullatani lam yahmili qullataini lam yahmili alkhabath, maji yakifikia qullataini hayawezi kubeba nini? Uchafu. Mafhumu khalafa, manake maji yakiwa chini ya nini? Ya qullatani yanabeba nini? Najisi. Sisi tunaelewana? Ndio maana nasema maji yakifikia qullataini hayawezi kubeba uchafu. Kinyume chake maji yaliyokuwa chini ya qullataini yana uwezo wa kubeba nini? Kubeba uchafu. Na ndio maana kuna dalili nyingi tu. Mtume sallam pia alisema kwamba mtu akiamka asubuhi asitie kwanza nini? Mikono yake katika nini? Katika ina, mpaka aioshe mara ngapi? Katika uchambuzi wanaochuoni wanasema, wajua kwa nini? Ile mikono kuna ihtimali kwa uwezekano umeshika pahala ambapo si pazuri. Sasa baadaye kwenye ndoo waingiza nini? Mikono, kwa sababu kawaida ilivyo hakuna mtu anayeamka asubuhi akaenda kuosha uso baharini. Mtu anaamka asubuhi anachukua ndoo au kopo anaosha nini? Mikono na uso wake. Kwa hiyo Mtume kukataza hivyo, maana yake ile mikono yako utakapoiingiza katika nini? Katika kile chombo, basi yale maji yatanajisika, yale maji yatanajisika. Kwa hiyo kabla ya yote osha kwanza mikono yako, baada ya hapo ndio uingize. Walmau lkathiru, na maji mengi, la yatanajasu, hayanajisiki, illa isipokuwa idha taghayyara ta'amuhu, itakapobadilika nini? Ladha yake, au launuhu, au nini, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Maji mengi la yatanajasu, hayanajisiki, illa isipokuwa, manake yatanajisika wakati gani? Idha taghayyara ta'amuhu, ladha yake ikibadilika, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Mfano yale maji pale bwawani pale, yale maji sio najisi kwa sababu yale ni mengi na ni maji ya mvua, lakini inawezekana yale maji ukiangalia ile rangi sio rangi ya nini? Ya maji. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna nini? Sio matope, kuna majani yale, kuna zile nyasi. Sasa wanachuoni wanaeleza kwamba kuna vitu haviwezi kukosekana katika maji, mfano majani. Kwa hiyo majani yakibadilisha maji, yale maji hayaathiriki na chochote, yatabakia kuwa ni tohara. Sisi tunaelewana? Yeah, kuna vitu ambavyo wanaita mujawira ambavyo vinapakana nini na maji, au pahala kuna mti kisha ule mti ukawa unadondosha yale majani, yale majani yakabadilisha yale maji pale, yale maji ni tohara, kwa sababu ni vitu ambavyo haviepukiki katika nini? Katika maji. Faslun mujibatul ghusli sittatun, viwajibishi vya kuoga ni sita, yani vitu vinavyomfanya mtu aoge, vitu vinavyomfanya mtu aoge. Na kuoga kwenyewe ni ule uogaji ambao ni wa lazima, uogaji wa lazima. Sita ni vitu vingapi? Sita. Kitu cha kwanza, ilajul hashafa, kuingiza kichwa, fil farji, katika tupu. Ilaju, kuingiza, alhashafa nini? Kichwa, fil farji, katika tupu. Hii inatosha tu kwamba mtu aende akaoge, hata kama hajatoa chochote. Ile iltiqa'u tu, yale makutano tu yanatosha. Wa khurujul manii, na kutokwa na manii katika njia yoyote pia inapelekea mtu aende akaoge. Wal haidhu, pia mtu akiwa na nini? Unaona? Ukiwa na nini?
Mwanamke akiwa na nini? Na hedhi, wanifasi na nini? Na nifasi, walwilada na nini? Kuzaa. Hivi mume anazaa hazai?
Azalisha.
Eh?
Azalisha.
Hapana, azalisha. Aneo hivi leo mama mjamzito akienda hospitali anakutana na mumewe kumzalisha? Hapana. Pale kuna hospitali kuna mtu anaitwa alqabila. Qabila ni yule anayemzalisha mama mjamzito. Sasa je, mume anazaa hazai? Anazaa.
Anapandikiza.
Haya, walmautu na kifo. Ukifa pia ni sababu ya wewe kuoga. Kaoshwa, sio ukaoge. Shakufa utaogaje sasa?
Na wale wanaochomwa moto.
Ndio imesha hiyo, si umechoma moto. Tutaosha jivu.
Kuna anabaki mafuta mafuta tu.
Hapa, yani mtu kwa maana